Watu wa Garissa, si mtu ya kitendawili alitoroka?
Kabisa.
Alihepa hakuhepa? Alikimbia hakukimbia?
Alikimbia.
Alitoroka hakutoroka? Mimi nauliza nyinyi, mtu kama kitendawili ambaye hawezi kuface William Ruto, huyo kitendawili anawezana na Al-Shabaab? Atawezana na Al-Shabaab? Kama amekimbia William Ruto, atawezana na Al-Shabaab huyo mtu ya kitendawili?
Hapana.
Mimi nauliza nyinyi, kwa sababu nilisikia kitendawili akijaribu kusema ati ametoroka ati kwa sababu hapendi William Ruto, ati kwa sababu ako na shida na mimi. Nataka nimwambie bwana kitendawili, wacha utapeli, wacha ukora. Ulitoroka kwa sababu huna ajenda na huna mpango na huwezi kujibu maswali ya KEMSA na huwezi kujibu maswali ya corruption na huwezi kujibu maswali ya state capture. Ulitoroka kwa sababu huna mpango ya hawa vijana. Na kwa handshake nyinyi mmesukuma bei ya unga mpaka shilingi 230 and you have no explanation. Alafu ati akasema ati kwa sababu ati ya William Ruto. Mimi nataka kumwambia mzee wa kitendawili, please, wewe hata kama uko na shida na William Ruto, kulikuwa na Wakenya milioni 30 walikuwa wanangojea wewe pamoja na mimi pale kwa debate. Kama umetoroka kwa sababu yangu, hata wale Wakenya milioni 30 walikuwa wanangojea sisi kwa debate, umewaonyesha madharau. Na tarehe 9 mwezi wa 8 tutakutana na wao kwa debe. Ni kweli ama si kweli? Si huyo jamaa ametuonyesha madharau? Hata kama hapo na shida na mimi, si angekuja kuongea na nyinyi? Ni kweli ama si kweli? Hata kama hapo na shida na William Ruto, si angekuja kuongea na Wakenya milioni 30 ambao walikuwa wanatungojea kwa hiyo debate? Huyo mtu ya kitendawili namwambia watu wa Garissa, msikubali tucheze karata ya nchi yetu na mjamaa wa kitendawili. Hana mpango, hana sera, hana plan na hana chochote ambaye anaweza kupelekea taifa letu mahali popote. Ndio nawauliza kwa unyenyekevu, mtakubali tuunde hii serikali pamoja? Mnakubali tuunde hii serikali pamoja? Hebu nione wala anasema anakubali tutaunda hii serikali pamoja. Harambee! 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 UDA!